بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الكرام. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فلقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Alhaqu tabaraka wa taala na kumsalia kiongozi wetu wa dini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nachukua fursa hii kuwahusieni lile ambalo napaswa kuihusia nafsi yangu, suala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Tunaendelea na kipindi chetu kizuri ambacho kinachukua dakika 15 kila baada ya swala ya dhuhuri katika mwezi huu tulionao mtukufu wa Ramadhani. Somo letu tunazungumzia misingi ya kuilea nafsi, kuitakasa nafsi, kuifanya nafsi iwe bora, iwe nzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya kwanza, msingi wa kwanza tulizungumzia kuhusiana na nini? Na tauhid. Msingi wa kwanza ulikuwa ni tauhid. Msingi wa pili dua, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa tatu Qur'ani tukufu. Huu ni msingi ambao tulikuwa nao jana. Tukiendelea leo na msingi wa nne, alqaidatu rabi'a, ittikhadhul uswati wal qudwa. Huyu anaye shughulika na kuitakasa nafsi yake, kuilea nafsi yake, anatakiwa atafute awe, atafute halafu awe na mfano wa kuiga kwenye kuitakasa nafsi. Nafsi yako ili itakasike iwe safi, lazima wewe uipatie, uitafutie, uipatie, uipe pa kuiga, kwa sababu katika maumbile ambayo Mola wetu ametuumba nayo tunaambia kwamba al-insanu makhluqun muqallid, mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa akiwa na tabia ya kuiga. Sasa hii tabia ya kuiga, mtu anaweza akaiga tabia mbaya, lakini mtu anaweza akaiga tabia nzuri. Na hili tulilonalo sisi ni kuiga kitu kizuri cha kuisafisha nafsi, cha kuilea nafsi, kuitakasa nafsi ionekane ni nzuri mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa katika misingi muhimu sana ambayo mimi na wewe na mwingine tunatakiwa kuishika vizuri ni huu msingi wa leo, msingi wa nne. Lazima pawepo na pakuiga katika kuitakasa nafsi, katika kuilea nafsi. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo la kuilea nafsi na kuitakasa, kuifanya iwe safi, huu usafi tunaouzungumza ni usafi ambao utaonekana kuwa ni usafi kweli mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka nafsi zetu zionekane ni safi kwake, ni nzuri kwake, ni njema kwake, lazima tufuate kanuni ambazo yeye mwenyewe amezizingatia kwamba hii ni katika zile ambazo zitamfanya mja atakayekuwa nazo akawa msafi. Hazikuachiwa akili zetu, hazikuachiwa fikra zetu, hayakuachiwa maono yetu sisi, kwamba hata hili tunaweza tukalifanya na kulizingatia kuwa ni kitakaso katika vitakaso vya nini, katika vitakaso vya nafsi. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah mtukufu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Iangalie hii aya, anasema Jalla Jalalu, kwa hakika nyinyi mnao mfano mzuri wa kuiga. Nyinyi mnao mfano mzuri wa kuiga, lakini kati yenu nyinyi atakayeufanya huu mfano mzuri wa kuiga na yeye akauiga ni yule ambaye atakuwa na sifa ya kuwa anataraji yeye atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini atakutana na siku ya mwisho, halafu akadumu na kumtaja na kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kathir akasema hadhihi al-ayatu al-karimatu aslun kabirun fi ta'assi bi rasulillahi fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Al-Imam Ibn Kathir mwenye tafsiri al-Quran al-Azim, tafsiri yake ni tafsir al-Quran al-Azim, mwanazuoni katika madhhabu ya al-Imam Shafi'i, katika madhhabu ya kifiqhi, lakini katika aqida ni katika madhhabu ya sunnati wal jamaa. Ni mwanazuoni ambaye tafsiri yake imepewa nafasi kubwa kwa sababu ameileta tafsiri yake katika mtindo wa kuitafsiri kwa athari, ima aya ataitafsiri kwa aya nyingine au kwa hadithi nyingine au kwa maswahaba, namna ambavyo alifahamu kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ibn Kathir anasema hii aya ambayo Allah amesema kwa hakika nyinyi mna mfano mzuri wa kuiga kwa huyu mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa ile ambaye anataraji atakutana na Allah, anataraji atakutana na siku ya malipo, siku ya kiyama, lakini akawa ni mwenye kudumu na kumdhukuru na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa aya hii Ibn Kathir akasema aya hii ni msingi mkubwa, ni muhimili mkubwa katika jambo la kumuiga mtume sallallahu alaihi wasallama katika maneno yake, katika jambo la kumuiga mtume sallallahu alaihi wasallama katika vitendo vyake, katika jambo la kumuiga mtume sallallahu alaihi wasallama katika hali zake zote. Hii aya hii, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Aya hii inasomwa sana, lakini tufahamu kwamba ndio msingi mkubwa wa sisi kumwiga mtume. Sehemu ngapi jamaa? Kumwiga mtume katika maneno yake. Mtume alikuwa akizungumza vipi? Kuna mazungumzo ya mtume alivyokuwa akizungumza na watu, na sisi tuzungumze na mtume alivyokuwa tuzungumze na watu kama mtume alivyokuwa anazungumza na nani? Na watu. Lakini kuna mazungumzo yake ameyazungumza ikiwa ni hadithi, ule ujumbe uliobebwa na hayo mazungumzo ambaye ni hadithi tuyafanyie kazi, tuyachukue. Hapa sijui kama tuko wote. Naam. Subhanaka au naona kuna watu wanalala. Haya. Tunaelewana vizuri hapa? Ikiwa mtume ndio asili ya uigaji wetu, tumwige yeye katika maneno yake. Katika kumwiga mtume katika maneno kuna vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, kufahamu kwamba mtume alikuwa akizungumza vipi na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na fiqhul kalami ma'a nasi, alikuwa anatambua namna ya kuzungumza na watu. Huyu ni nani, nizungumze naye vipi? Huyu ni nani, nizungumze naye vipi? Huyu ni nani, neno gani linafaa kwake? Huyu ni nani, neno fulani halifai kwake. Sawa sawa. Hii aya ni msingi wa kuwa hivyo. Lazima tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza na watu alikuwa akizungumza vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii moja. Lakini mbili, kwamba katika yale aliyoyazungumza Mtume kuna mengine Yeye ameyazungumza ikiwa ni dini, kwa maana ni hadithi zimekuja katika upande wa mazungumzo. Sasa yale mazungumzo ambayo ni hadithi, sisi kufanyia kazi ujumbe ambao upo kwenye ile hadithi. Tuko pamoja jamaa? Au pagumu sana? Ha? Tuko pamoja eh? Angalia kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alisemaje? Alisema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume anasema kwamba asiyeacha maneno yanayoitwa azur, asiyeacha matendo ambayo yanaitwa azur, Allah hana haja na huyu katika yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake. Hiyo hii hadithi haifahamiki. Haifahamiki hii hadithi. Yaani katika jamii zetu hii hadithi haifahamiki. Angalia, Mtume anasema asiyeacha maneno ambayo ni azuri. Yaani haya maneno yamepewa jina la nini? Azuri. Alafu asiyeacha matendo ambayo ni azuri. Huyu ambaye yeye hajaacha maneno ambayo ni azuri, hajaacha matendo ambayo ni azuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja na yeye kwa chakula na kunywa. Kwa lugha nyingine, yani basi angemalizia na haya mengine aendelee kula na kufanyaje? Yeye amefunga lakini kwenye maneno ya azuri yupo. Yeye amefunga lakini kwenye matendo ambayo ni azuri yupo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamshangaa. Kwa nini asimshangae? Kwa nini ashangae? Anashangaa hivi, yani inakuwaje huyu ameikubalisha nafsi yake kuyaacha yale ambaye ni halali kwake, alafu akashindwa kuikubalisha nafsi yake kuyaacha yale ambaye yameharamishwa kwake? Hebu fikiria haya maneno vizuri. Yaani inakuwaje huyu eti ameitiisha na ameikubalisha nafsi yake kuyaacha yale ambaye ni halali kwake? Kula ni halali ni haramu. Kula halali haramu. Kunywa halali haramu. Wewe una mke wako, wewe una huyu ana mke, huyu ana mume, mke na mume maisha yao ya kindoa halali haramu. Amemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kuacha haya ya halali. Mwambie alfajiri kichomoza mpaka jua kuchwea, hapa katikati wewe huruhusiwi kukutana na mke wako, hapa katikati wewe huruhusiwi kukutana na mume wako katika maisha ya wanandoa, lakini huruhusiwi kula, huruhusiwi kufanyaje? Kunywa. Lakini je, asili ya kula halali haramu? Asili ya kunywa halali haramu? Asili ya maisha ya mume na mke halali haramu? Sasa Mungu Allah anamshangaa huyu ambaye ameikubalisha nafsi yake kutii haya ambaye ni halali akayaacha, akashindwa kuitiisha nafsi yake kuyaacha yale ambayo ni haramu kwake. Ndio maana Allah hapa anasema, Mtume anasema kwamba falaysa lillahi haja fi ada ta'amahu wa sharabahu, hakuna haja kwa Allah katika kuacha kwake kula na kufanyaje. Inakuwaje? Yani una akili timamu kwamba yale ambayo ni halali umekubali kuyaacha, alafu yale ambayo ni haramu unayafanya. Kitu cha ajabu cha kushangaza. Kwa hiyo ndio hapa tunaambiwa sasa, Mtume anasema asiache maneno ambayo ni azur, asiacha matendo ambayo ni azur, huyu kwa Allah hana nini? Allah hana haja na funga yake. Yaani kwa lugha fupi kwamba Allah hana haja na nini? Na funga yake. Sasa maneno azuri ni maneno gani? Maneno azuri ni kama vile kusema uongo. Kusema uongo ni nini? Ni azur. Lakini kutukana ni nini? Ni azur. Lakini kusengenya ni nini? Ni azur. Lakini fitna, kufitinisha, kuchonganisha watu ni nini? Ni azur. Haya anapoyazungumza mtu, haya maneno yanaitwa ni azur. Mtu anapotukana, hii ni azur. Mtu anaposengenya ni azur. Mtu anapochonganisha, hii ni azur, na kuendelea. Lakini matendo ambayo ni azur, matendo ambayo ni azur, matendo ambayo ni azur kama vile kupiga. Mtume anasema Waislamu kupigana ni nini? Ni ukafiri, si ndivyo eh? Sasa kupiga, kule kupiga hichi kitendo kinaitwa ni kitendo ambacho ni azur. Ndio maana zamani walezi wazuri walikuwa wakitulea katika funga zetu zio salama, walikuwa wanatuambia kwamba mkipigana au ukimpiga mwenzako umefanyaje? Umefungua. Au nyinyi hamjakulia haya mazingira? Kwamba ukimpiga mwenzako umeshafanyaje? Lazima unaogopeshwa, kwa sababu kupiga hichi kitendo kinaitwa ni kitendo ambacho ni azur. Sasa unapokuwa umefunga alafu unapiga, Allah anakushangaa, kupiga imekatazwa. Basi yani imetokea sababu sana ya kupiga wewe kama mzazi, kama mwalimu, basi hivyo, lakini mnapigana tu nyinyi, hiki kitendo hakifai. Lakini wewe husemi uongo, lakini unasikiliza uongo, hii ni azur. Wewe husengenyi, lakini unasikiliza usengenyaji, hii ni azur. Zuri kitu gani kingine? Porojo, maneno ambayo hayana maana, lakini makelele kama watu stendi. Ndio katika watu ambao wana bahati mbaya katika somo zao ni watu stendi, wale kukimbilia abiria wale, hivi zile kelele kelele zile ni hatari sana. Zile zimepewa jina la nini?
La azur. Sawa sawa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye ndio asili kwetu sisi ya kuiga maneno yake, kuiga matendo yake, lakini kuiga hali zake. Nani? Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo msingi wa leo, msingi wa nne katika vitakaso vya nafsi ni kuwa na pakuiga utakasaji wa nafsi yako. Kwa hiyo lazima uwe na sehemu ambayo unaiga jinsi ya kuitakasa nafsi yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza waziwazi kwamba sehemu ya kuiga sisi ili nafsi zetu ziwe nzuri, ziwe safi, ni kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake, kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitendo vyake, kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zake zote, namna alivyokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Naamini dakika zetu zitakuwa zimeisha, tutasimamia hapa. Allah akitujalia tutaendelea na msingi mwingine siku itakayofuatia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.